Yes bana, mambo vipi? Hope uko poa na upo good kinoma noma. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakuambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili, #techinswahili. Bana, leo nipo ndani ya chimbo linaitwa Tena Games. Tena Games ni chimbo ambalo lipo Sinza Kumekucha, kuna jengo linaitwa PR Complex. Sasa ukifika hapa ni sehemu ambayo watu wanakuja na kucheza game. Sehemu imetengenezwa vizuri sana. Unajua ni tofauti na hizo sehemu nyingine ambazo umezizoea. Ukija hapo utakutana na PS4 na PS5 pia. Lakini kitu ambacho mimi nimekipenda ndani ya Tena Games, achana na kwamba ni sehemu nzuri, mazingira yake mazuri, unacheza game vizuri kabisa, hapana. Kitu ambacho mimi nikipenda zaidi bwana, kuna mpaka VIP. Just imagine kuna vyumba ambavyo vimetengenezwa vizuri kabisa, ni vyumba vya VIP. Ukiingia hapo utakutana na PS5, imewekewa PS5 vizuri kabisa, TV kubwa, nchi kubwa kabisa, ambao unakaa pale vizuri kama mko wawili ama kama uko peke yako, unacheza kistaarabu kabisa. Unajua kuna sometimes unatamani ndio kucheza game sehemu ya public, lakini hutaki ku match na watu wengi, kwa unatamani kukaa peke yako ukaenjoy vizuri kabisa. Kwa hiyo Tena Games wamekufikiria na wewe pia, ndio maana wamekuwekea VIP, na of course bei wala sio kubwa sana, lakini unaenjoy kwa mazingira yake. Sasa kitu ambacho bwana, ambacho leo nataka nikuambie kutoka Tena Games bana, kuna game inaitwa KAT VR, KAT Visual Reality.
About it's all about humanity.
KAT VR yenyewe ni more advanced kuliko PS VR. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ukicheza ile PS VR ndio unavaa ile device yake, lakini yenyewe tofauti ni kwamba kwenye PS VR unafuata motion za character ambayo yupo kwenye game. Yaani kama unacheza game ya kivita labda, wewe unaangalia yule character jinsi ambavyo anaenda. Wewe una kitu ambacho unakifanya ni ku-apply tu kwenye action, labda unapiga risasi au unafanyaje. Lakini sasa kwenye KAT VR motion unazitengeneza wewe. Yaani jinsi ambavyo wewe unatembea ndo ambavyo yule character anaenda. Kwenye kupigana wewe ndo ambaye unapigana. Yaani zaidi ni motion zaidi na iko more advanced. Sasa jinsi ambavyo yenyewe jinsi ilivyo, ukiangalia imetengenezwa katika mfumo ni kama stage fulani ya round, lakini ina chuma yake. Hiyo chuma yake unachofanya unapanda kwenye ile stage and then kuna mikanda yake ambayo unatakiwa kufunga. Unafunga kwenye kiuno, unafunga kwenye mapaja vizuri, na kutaiti vizuri, na inakupa wewe uwezo wa kufanya movement yoyote. Kama unataka kuzunguruka, unazunguruka, na kama unataka kukaa pia, kama kuinama, let's say labda unacheza game ya kivita, unataka kuinama, unainama pia, na kama unataka kutembea pia unatembea. Lakini kwenye kutembea kwake movement yake ni tofauti na jinsi ambavyo unatembea kawaida. Unatakiwa kutembea kwenye mfumo kama unavuta miguu. Sasa leo nataka nikuambie kiundani zaidi kuhusiana na hii KAT VR. Of course mimi nimekuja Tena Games bwana nikaicheza. Hii ndo visual reality ambayo mimi nimecheza kwa mara ya kwanza na nikaienjoy sana. Yaani inakupa uwezo ambao unajihisi kama upo dunia nyingine, unajua. Na of course sio rahisi pia kuimiliki eti kuwa nayo nyumbani. Kwa hiyo lazima uje sehemu kama Tena Games ili uweze kuenjoy. Hiki ni kitu kizuri sana.
It's all about humanity.
Sasa bwana, ili kuweza kuicheza KAT VR yenyewe kwanza haitumii PlayStation, nimekwambia ni tofauti kabisa na PS VR. Yenyewe inatumia PC. Kwa hiyo unacheza game ambazo zipo kwenye kompyuta yako, kama ni laptop ama kama ni gaming PC yote ambayo unayo. Kwa hiyo unacheza game ambazo zipo kwenye PC. Lakini hatua ya kwanza kabisa ili kuicheza KAT VR, kwanza kuna viatu vyake ambavyo unavaa. Hivi ni viatu ambavyo vipo design tofauti tofauti, lakini ambavyo vipo Tena Games ni viatu ambavyo vinakupa free size. Vipo vya mguu wowote, hata kama una mguu sijui unavaa mguu namba ngapi, unakuta size yako kabisa pale, unavaa hivyo viatu vyake special kabisa ambavyo vinakupa wewe uwezo wa kutengeneza motion kuweza kutembea, kwa sababu ukija na raba yako ya kawaida tu ukapanda katika ile stage pale, hautoweza kutembea ukiwa unacheza game. And then utapewa Oculus. Oculus ni kama ile device ambayo mnavaa katika PS VR. Sasa yenyewe hii kwenye KAT VR inaitwa Oculus. Sasa jinsi ambavyo yenyewe imetengenezwa huwa na teknolojia yake ni kubwa sana. Ukiangalia kwenye pembe nne, kwenye pembe zake nne imewekewa kamera. Zile kamera ni kwa ajili ya kukutengenezea wewe hiyo visual reality, yani kukutengenezea hiyo picha katika mazingira ya kawaida. Yani just imagine nimeivaa hapa. Kwa hiyo hiki kitu ambacho nakiona mbele ndio hiyo picha inatengenezwa hapo mbele. Kwa hiyo kama nacheza game naona kile kitu ambacho kiko kwenye game, lakini sio kwa kupitia screen, no, kwa kupitia mazingira yale yale ambayo yapo mbele yangu. Baada ya Oculus utapewa joystick zake ama padi zake ambazo utazishika vizuri. Ukishazishika kuna mtu ambaye atakusetia, ama kama utaseti mwenyewe, lakini of course kuseti mwenyewe haitokuwa rahisi. Kwa hiyo lazima mtu akusetie. Utaseti pale game ambayo unataka kucheza kwenye PC, and then Utaanza kuona kwenye ile Oculus ambayo umevaa, utaanza kuona pale setting, unafanya setting zako kabla una new game, sijui unatengeneza hiyo chapter 1. Kwa hiyo inategemea ni game gani ambayo unacheza. Kwa mfano mimi nilicheza game moja inaitwa Gone. Hiyo ni game ambayo mnapigana kwenye ulingo na ma giant nini, mnapigana ile na mikuki, sijui mapanga nini. Kwa jinsi ambavyo unacheza una enjoy kinoma noma. Na kitu ambacho nimekipenda kikubwa kwenye KAT VR ni kwa sababu motion unatengeneza mwenyewe. Kwa hiyo ukicheza hiyo game, kwa mfano unacheza Gone, wewe ndio unatakiwa kukimbia, wewe ndio unatakiwa kukwepa panga, wewe ndio unatakiwa kufuata panga kuliokota. Ni tofauti kabisa na PS VR. PS VR ni yule character ndio anatengeneza zile movement. Wewe unachotakiwa kufanya ni kuapply to action zako. Sasa hii bwana ni kitu kizuri sana. Yaani nimecheza ile Gone, kwa mimi mwenyewe ndo natengeneza motion, mimi mwenyewe ndo ukitaka kuinama, kwa sababu ile stage yake inakupa uwezo hata wa kuinama. Ukitaka kuinama utainama, ukitaka kuzunguruka utazunguruka, ukitaka kukimbia utakimbia. Sasa kitu ambacho kipo katika motion zile, ukiwa unataka kutembea kawaida miguu na unafanya kama unaivuta nilikwambia, lakini ukitaka kwenda haraka mguu wako mmoja utaukanyaga mbele, yani kwenye ile stage mbele pale utafanya kama vile unafanya kama vile unaendesha gari, utakanyaga moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo ni kama unataka kwenda mbele haraka, lakini kama unataka kurudi nyuma, mguu huo ambao umekanyaga mbele utatoa, utakanyaga kwa nyuma. Kwa hiyo yule character atarudi nyuma haraka haraka, lakini hii unatakiwa uwe umemaster. Na kitu ambacho kipo bana katika KAT VR ni kwamba inakupa mazingira mazuri sana, yani jinsi ambavyo unaona ile game unaona vizuri sana. Na hata pia ukiwa unacheza kwa mfano labda game ya kivita, unajua game ya kivita unashika bastola yake ambayo ni joystick yake, na kitu ambacho kipo kwenye vita, unajua kuna zile motion za kama unainama labda unachungulia sehemu unafanya nini. Kwa hiyo ile stage inakupa uwanja wa kufanya chochote kile ambacho unataka kukifanya. Unataka kuinama utainama, unataka kuzunguruka ukiwa umeshika gani yako utazunguruka ukiwa umeshika gani yako. Yaani hii ni game ambayo iko vizuri sana na ina screen yake pia ambayo lazima uunganishe na screen yake. Kwa hiyo ukiwa unacheza kwa mtu ambaye yuko nje anaona kile ambacho wewe unakicheza kupitia screen yake. Na naomba nikwambie tu ya kwamba kwa Tanzania, kwa Dar es Salaam nadhani ni Tena Games peke yake ndo wana hii game, kwa sababu sijaona sehemu nyingine, na of course ni kitu kizuri sana. Yaani unajua jinsi ambavyo technology inaenda, kuna vitu kama hivi tunatakiwa tuvijue, tunatakiwa tuvifahamu. Vipi kama ukaamua kuchukua time yako ukaja Tena Games na wewe ukaenjoy kucheza KAT VR, and then nawe ukawa balozi mzuri sana kwenda kupeleka habari kwa watu wengine, ukamwambia bana, mimi nimecheza KAT VR ambayo ameniambia Snasha na nimeenjoy kinoma noma. Trust me, ukija kucheza hii game lazima utaenjoy, japo kama ni mara yako ya kwanza inaweza ikakupa changamoto sana ukawa unashtuka, kwa sababu kama ukicheza Gone mfano unaona mijitu mzee inakuja na mapanga nini, na wewe unatakiwa kufight, unakuta kama wako watatu, huyu wa kulia anakuja, wa kushoto anakuja. Kwa hiyo unaweza ukashangaa hata ukajikuta umepiga kitu ambacho kiko karibu yako. Na kwenye kucheza bwana, ukiwa unacheza ina limitation, kwa maana ya kwamba ule mkono usitoke nje ile stage. Ukiwa unacheza ukitoka mkono ukatoka nje ya stage, ndani ya ile game utaona kuna rangi fulani za blue zinatokea kama za draft draft. Maana yake ni kwamba mkono wako umevuka ile KAT VR. Kwa hiyo unatakiwa kucheza katika ule uwanja wa ile stage. Kwa hiyo mara nyingi ukiwa ni mara yako ya kwanza, kama unacheza Gone mfano, kwenye kurusha panga unajikuta unafanya kwa nguvu sana na kitu ambacho sio. Unatakiwa pale pale tu kawaida, yani kawaida, kwa sababu unaweza ukashika hata kwa mfano ni ile ngao, unaweza ukaokota ngao. Kwa hiyo wakati mtu anakupiga unaweka ngao kabisa, unapiga naye vizuri. Hii ni game ambayo ni nzuri sana, na nimekwambia sehemu moja tu ambayo unaweza ukaja ukaenjoy kucheza KAT VR bana ni Tena Games peke yake. Vizuri kama ukachukua time yako kuja Tena Games, uje pale na wewe uenjoy kitu ambacho nakuambia uje kukiexperience vizuri zaidi kwa uhalisia wako, na bei yake wala sio kubwa sana. Njoo pale utakuta watu vizuri, ongea nao bana, leo nimekuja kucheza KAT VR. Utaikiwa pale game ambayo unataka kucheza, utacheza, utaenjoy sana. Bana, hizi ni habari kutoka kwao Tena Games. Naomba nikwambie chimbo lipo Sinza PR Complex, Sinza Kumekucha, ama unaweza kucheck kwenye Instagram @TenaGames. Ingia Instagram Tena Games, tuona pale baadhi ya watu ambao tayari wamecheza KAT VR. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech ni Swahili, maana hii ndio raha ya technology. Vitu vinatakiwa viende kwa namna hii. Karibu sana Tena Games.